Chifu wa Karingani Bwana Charles Njagi amewahimiza wafanyabiashara katika soko la Ndagani, haswa wale ambao wamejenga vibanda kando ya barabara, kuvibomoa haraka iwezekanavyo, kwani kutofanya hivyo kutasababisha hatua rasmi ya maafisa wa serikali kuvibomoa wakati wowote ule.
Wenye wanaweka kioski kwa barabara, kama wataziondoa tutaziondoa. Tulikuwa na public participation pale Ndagani wakati tulikuwa tunawatoa sokoni ili tujenge soko, na tuka agree ya kwamba ukitoka sokoni ingia kwa barabara na ujenge tu meza ya kuwekelea kitu juu yake. Yule ako na kioski tutahakikisha tumebomoa, na kama tutabomoa tutabomoa pamoja na ile meza umejenga ndani ya kioski. Hizi kioski tunasema ni kutoka pale Kamonanda kwenda mpaka Kurugusha hapo kwa mto. Ile kioski yote iko hapo kwa barabara tutaitoa. Hakuna yule tutabomoa kioski yake atarudi hapo.
Chifu huyo ametoa onyo kali kuhusu madhara yanayosababishwa na kuwepo kwa vibanda hivyo barabarani.
Hizo kioski ziko na madhara kubwa sana. Watu wengi wanauzia bangi ndani, wengine wanakuja kulala pale kutegea wenye wanaenda safari. Kama umechelewa kwa njia unakuwa kidnapped na wakola. Hiyo ukola inakuja kwa hizo kioski, ni lazima tuziondoe hizo kioski. Tena zinasababisha accident njuu gari ikiwa pande ile iwezi ona gari kama inatoka opposite direction, na ninamualati juu sitaki kusikia ya kwamba mimi nilikuwa na chakula yangu ndani sijajua imeenda wapi, sitaki uingie gharama. Kwa hivyo tii hiyo amri na utoe hizo kioski barabarani.
Nikiripotia Chuka University Radio ni Temerika Baka.